Naam, ikiwa tunaendelea na kusoma tarehe ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi Uislamu wetu tunaupokea kwa hao, hatuna namna nyingine yoyote isipokuwa lazima tuwasome sahaba wa Mtume ili tuchukue Uislamu safi original kutoka kwao. Tunamsoma Jaafar Abi Talib, anasema katika hadithi tukufu ya Bwana Mtume, laqad raaitu Jaafara fil janna, hakika nimemuona Jaafari peponi. Lahu janahani, ana yeye anayo mabawa mawili, mudarrajani bidimai, yemetapakaa damu. Wa huwa, na yeye masbughul alqawadimi, amepakazwa rangi katika sehemu zake za mbele. Alqawadim ni haya mabega, yani zile kule mbele nani hivi ukinani hivi, si unaona ukiwa na mabawa, yani hizi anakusudia hizi hapa, yani kwenye sehemu za mabega zile za yale nini tumesema janahani nini, janaha si mbawa zile muqaddima, yani zile sehemu za mbele zile za mbawa zimetiwa rangi, nakshiwa, zimenakshiwa rangi, masbughu alqawadimi. Sawa sawa bwana. Kwa ile mikono miwili aliyokatwa katika vita tuliona Mwenyezi Mungu amembadilishia kumpa mbawa mbili zimetapakaa damu, lakini hapa mbele zimepakapakwa rangi. Sawa sawa bwana. Kana fi bani Abd Manafi, kulikuwa katika kizazi koo au fuko la Abd Manafi khamsatu rijalin, kuna watu watano, yushbihuna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, wanafanana na mtume ashadda shabahi, kufanana mno au kufanana kuliko kukubwa mno, hata inna dhiafa albasari, mpaka ikawa wale wasioona vizuri, kathiran, mara nyingi, makanu yakhlituna baina nabii wa bainahum, walikuwa wanawachanganya baina ya mtume na baina ya wale mabwana, kwa sababu walikuwa wanafanana sana. Wala raiba, bila shaka, fi annaka, hakika wewe, tawaddu, unatamani, an taarifa, kujua, haulai lkhamsata, hawa watano, alladhina, ambao yushbihuna nabiyika, wanaofanana na mtume wako, alayhi afdalu salati wa azka salami. Fataala nataarafu alayhi, ndio tuwajue hawa. Innahum, hakika wa kwanza Abu Sufyan ibn al-Harib bin Abd al-Muttalib, wa huwa ibn ammi Rasulillah wa akhuhu min ar-radha'in, na ni ndugu yake katika kunyonya. Wa Quthamu, na bwana mmoja aitwa Quthamu ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib, wa huwa ibn ammi nabii pia aidha. Wa Saib, na bwana mmoja aitwa Saib ibn Abd ibn Ubaidi ibn Abd Yazida bin Hishami, jaddu al-Imam Shafi'i, ambao ni babu wa Imam Shafi radhiallahu anhu. Wal Hasan ibn Ali, na Hasan ibn Ali sibtu, mjukuu wa mtoto wa kike Rasulillahi. Ukisema hifdu au hafidu ni mjukuu wa mtoto wa kiume, sibtu ni mjukuu wa mtoto wa kike. Niliwahi kusema kuna tofauti. Sibtu, ukisikia sibtu ni mjukuu wa mtoto wa kike, hafidu ni mjukuu wa mtoto wa kiume, sivyo? Msichanganye maneno. Wakana ashadda alkhamsati shabaha, alikuwa ni zaidi katika wale watano kwa kufanana bin nabii, na mtume salawatullahi alayhi. Wa Jaafar bin Abi Talib, na Jaafar bin Abi Talib, wa huwa akhu amiri almu'minina, naye ni ndugu wa amiri almu'minina Ali ibn Abi Talib. Fataala, basi mjoo ndugu yangu, nakusu alaika, tukusimlie wewe suwaran, picha min hayati Jaafar radhiallahu anhu wa ardah, katika sehemu ya maisha ya Jaafar radhiallahu anhu wa ardah. Kana Abu Talibi, alikuwa Abu Talib ala raghmi min sumuwi sharafihi, liche ya heshima yake na utukufu wake kwa Makuraishi, wa uluwi manzilatihi, na kunyanyuka kwa daraja yake, fi qaumihi, kwa watu wake, lakini alikuwa raqiqa alhali kathira aliyali. Raqiqa alhali, alikuwa ni fakiri tu wa hali, kathira aliyali, lakini mwenye watoto wengi. Waqad izdadat haluhu su'an, na hali yake ilizidi kuwa mbaya, ala su'i, juu ya ubaya, bisababi tilka sanati almujdiba, Kwa sababu ule mwaka wenye ukame, allati, mwaka ambao nazalat biquraishin, uliowafikia na kuwashukia Makuraishi, fa ahlakati zar'a wa dhar'a, mwaka ule ukaangamiza, yani ukame ule ukaangamiza mazao, wa dhar'a, na chuchu za wanyama, kwa maana maziwa yalikuwa hapatikani mpaka wanyama na kupelekea kufa. Wahamalati nnasa, na iliwapelekea watu ala an yaakulu alidhama albaliya, kula mifupa iliyooza. Watu wanaingia porini kule kutafuta mifupa labda iliyotupwa siku nyingi, wanaiogota, wanaiponda ponda, inageuka kama unga, wanapika. Sawa sawa, hali ilikuwa mbaya. Walam yakun fi bani Hashim, na haikuwa kwa Bani Hashim yaumaidhin, siku hizo, aisaru, kuna mtu mwenye hali nafuu, min Muhammad bin Abdillahi, kumliko Muhammad mtoto Abdallah, wa min ammihi al-Abbasi, na kumliko ami yake Abbas. Faqala Muhammad, akasema Mtume Muhammad lil-Abbasi, kumwambia Abbasi, ya ammu, inna akhaka, hakika kaka yako Aba Talibi, kathirul iyali, ni mwingi wa familia ya watoto. Waqad asaba nnasa, na watu wamepatwa, matara, na haya uyaonayo, min shiddati alqahti, kutokana na ukame mkali, wa madadhi ljui, na uchungu mkali wa njaa. Fantaliqi bina ilaihi, twende tumwende yule bwana, hata nahmila anhu, ili tuweze kubeba kutoka kwake, baadha iyalihi, baadhi ya watoto wake. Fa akhudha ana, nitachukua mimi, fatan, kijana, min banihi, katika wanaye watoto wake. Wataakhudha anta, na utachukua wewe, fatan, kijana, akhara, mwingine. Fanakfiyahuma anhu, tumtosheleze naye kuwasimamia watoto hao. Faqala al-Abbas, Abbas akasema, laqad da'auta ila alkhair, umelingania na umeita katika khairi. Wahadhabta ala albirri, na umesisitiza na kuhamasisha katika khairi. Thumma ntalaqa, wa wawili wakatoka, hata ataya Aba Talibin, mpaka wakamfata Aba Talib wakamfikia. Faqala lahu, wa wawili wakasema kumwambia, inna, hakika sisi, nuridu, tunataka, an nukhaffifa anka, tukupunguzie wewe, baadha ma tahmiluhu, baadhi ya yale unayoyabeba, min iba iyalika, kutokana na uzito wa familia yako au mzigo wa familia yako, hata yankashifa hadha dhurru, ili iweze kuondoka haya madhara, alladhi, ambayo massa nnasa, imewapata watu, mpaka atapoondoka madhara imewapata watu, yani hali ikawa ikirudi kwa nzuri. Faqala lahuma, akasema kuwaambia, idha taraktuma li Aqila, mkiniachia bwana Aqili wa jina langu pia, katika majina yangu pia hilo, fasna, fanyeni mashiituma myatakayo. Fa akhadha Muhammadun Aliya, hapa ndio Mtume Muhammad akamchukua Saidina Ali, wa dhammahu ilayhi, akamchanganya kwake, alikuwa bado kijitoto kidogo. Wa akhadha al-Abbas, na hapa ndio alimchukua Abbas Jafara. Wa akhadha al-Abbas, huyu Abbas akamchukua Jafar, wajaalahu fi iyalihi, akamweka katika familia yake. Falam yazal Aliyu, hakuachapo kuendelea Ali ma Muhammadin, kuwa pamoja na Mtume, hata baathahu Allahu bidini alhuda walhaq, mpaka pale Mwenyezi Mungu alipomtumiliza Mtume kwa dini ya uongofu na haki. Fakana awwala man amana min alfityani, akawa ni wa mwanzo kuamini katika vijana. Wadhalla Jafar, na aliendelea Jafar ma ammihi, pamoja na ami yake Al-Abbas, hata shabba, mpaka akawa mtu mzima, wa aslama, na akaslimu, wastaghna anhu, akajitosheleza naye. Indamma Jafar ibn Abi Talib ila rakbi nur, akajichanganya au akaingia Jafar ibn Abi Talib katika msafara na kikosi cha nuru. Huwa yeye wa zaujuhu, na mkewe Asmaa bintu Umais, anaitwa Asmaa bintu Umais, mundhu awali tariqi, tokea hatua ya mwanzo. Faqad aslama, hakika walislimu wa wawili, ala yadai Siddiqi, katika mikono ya Abu Bakar Siddiqi radhiallahu anhu, kabla an yadkhula rasulu sallallahu alaihi wasallam, kabla mtume hajaingia katika Dar al-Arqami, katika nyumba Dar al-Arqam ambayo ndio madrasa yake mtume ya kwanza hiyo. Walaqiya alfata, alipambana na kukutana kijana Alhashimiyu, wa zawjuhu, na mkewe Shabatun. Walaqiya alfata alhashimiyu, alikutana kijana huyu wa Kibani Hashim, wa zawjuhu, na mkewe Shabatun min adha Quraish. Sawa, yani shaba ni maana kijana pia. Min adha Quraish, kutokana na maudhi ya Makuraishi, wanakalia na mateso yake.
Ma laqiyahu almuslimuna, yale yale waliokutana nayo Waislamu alawwaluna wa mwanzo. Fasabara, wao wawili wakasubiri, ala aladha, juu ya yale makero, liannahuma, kwani wao kana walikuwa yaalamani, wanajua wao wawili, anna tariqa aljanna, kwamba pepo, njia ya kwenda pepuni, mafurushun, imetandikwa godoro lake, bil ashwaki, ni kwa miba. Yani njia ya kwenda pepuni imetandazwa nini? Miba. Mahfufun bil makarihi, imezungushiwa mambo ya kerokero tu. Walakin alladhi, lakini yule ambaye kana yunaghisuhuma, alikuwa akiwaadhibu na kuwapa tabu, wa yunaghisu ikhwatahuma, na akiwaadhibu ndugu zao, fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Anna Quraisha, ya kwamba Makuraishi, kanati, walikuwa tahulu dunahum, walikuwa wameweka kizuizi baina yao, waduna adai shairi lislam, na kuto kutekeleza amali za Uislamu, yani matendo ya Kiislamu. Sawa bwana. Tuko pamoja eh? Anasema wapi tupo? Wataharimuhum, na kuwanyima wao, min an yatadhawaqu ladhata alibadi, kuto kuonja ile ladha ya kufanya ibada. Faqad kanat taqifu lahum, walikuwa wanawasimamia wao kuwachungachunga, fi kulli marsad, katika kila sehemu. Watuhsi alaihim alanfasa, na walikuwa wanawahesabia hata pumzi za kupumua. Inda dhalika, wakati huo, staadhana Jafar ibn Abi Talib, alitaka idhni Jafar mtoto wa Abi Talib Rasulullah, kwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, bi an yuhajira, ahame, ma zauji, pamoja na mkewe, wa nafari min sahaba, na kikundi cha masahaba, ila alhabasha, kwenda Habash. Faadhina lahu, Mtume akawapa ruksa wao, wa huwa aswanun, naye akiwa ni mwenye huzuni. Aswanu, Mtume akiwa mwenye huzuni, hazinun, maana huzuni, aswanun hazinun ni maana moja ya huzuni. Faqad kana yaizu alaihi, na alikuwa akiwapatia tabu, akiumia Mtume juu yake, an yurghama haulai al-atharu al-abraru ala mufaraqati diyarihim, juu ya kwamba waja wema watakatifu katika kuacha miji yao. Sawa, juu ya kwamba hawa watu sawa, ilikuwa yani Mtume alikuwa anaona tabu sana juu yake, an yurghama, pale walipolazimika haulai al-athhar, hawa hichi kikundi cha waja wema, maswahaba zake, al-abrar, al-athhar wasafi, al-abrar wema, ala mufaraqati diyarihim, juu ya kutengana na miji yao, nchi zao. Wa mubarahati marati, na kuachana na marati. Marati ni sehemu zile za kuchezea utotoni. Kunna narta, sema ile kwa Surah Yusuf, nasemaje ile aya? Nani amehifadhi? Nalab sijui nini nini, ya abana, inasemaje? Malaka la taamanna ala Yusufa. Naanzaje huku nyuma nyuma huko? Haya, wa mubarahati, na kule kuachana marati, na mahala pa kuchezea, yani zile sehemu zao za michezo ya utotoni. Unajua hata ukienda kwenye mji wako unakumbuka tulikuwa tunachezea utotoni pale na vijana tu hapa pale, si mnazijua zile sehemu zenu za utoto mlikuwa mnaenda kuchezea, kama ni kwenye madimbu ya maji Usukumani huko kwenu, maana hamnaga ziwa. Tufulatihim, katika utoto wao, sawa. Wa maghani shababihim, na mahala walipokulia, yani katika majumba waliokulia, ni walimalizia utoto wao. Duna dhambin, pasina kosa janau waliolitenda, illa annahum qalu, eti kwa sababu wao wamesema rabbuna Allah, mola wetu ni mmoja tu, eti ndio kosa lao. Walakinahu lam yamliku min alquwwati walhauli, lakini wao walakinahu, lakini ye mtume lam yamlik, Alikuwa hazui, hana nguvu, lam yamliki, hakuwa ni mwenye kumiliki, min alquwa, kutokana na nguvu, walhauli, na namna, ma ambayo yadfau bihi anhum, atawatetea kwayo wao, adha Quraishi, kutokana na makero za Makuraishi, au kuwazuia, kuwatetea kutokana na shari za Makuraishi zisizofikia. Alikuwa amiliki wakati huo Mtume bado hajamiliki pawa ya aina yoyote wala namna yoyote. Madha rakbu almuhajirina alawwalina ila ardi alhabasha. Madha, kiliondoka, rakbu, kikosi, almuhajirina, cha wenye kuhama, alawwalina, hijra ya mwanzo kabisa, mwanzo mwanzo, ila ardhi alhabasha, kuelekea ardhi ya Habasha. Wala raasihim Jaafar, kiongozi wao ni Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Wasataqarru fi kanafi Najashia, wakatulizana katika kanafi Najashi, katika uangalizi wa Najashi, malikiha, mfalme wa Habash, aladili salih, mwadilifu mwema. Fatadhawaku li awwali marra, ndio wakaonja mara ya kwanza, mundhu aslamu, toka waliposilimu, tama al-amni, testi ya ladha ya amani. Watu wanachezea amani, lakini amani hii kuna watu wanaitafuta hawaipati. Hamna kitu kibaya kama kuvunja amani ya nchi yako, hatari sana. Amani ikivurugika, hata chooni huwezi kwenda shekhe, alafu watu wanafanya mchezo. Amani ikitoweka, kuirudisha huwa ni vigumu sana. Wastamtau bihalawati libada, wakaburudika na utamu wa ibada, duna pasina ayuakira mutata, kuchafuliwa ile starehe, ibadatihim, ya ibada yao, muakirun, mchafuaji yoyote yule, au yukaddira, au kutia takataka uchafu, safwa, ule usafi, saadatihim, ya furaha yao, mukaddirun, mchafuaji. Tumesoma hizo mufradati huko nyuma. Lakini Quraisha, lakini Makuraishi, makadati talam birahili hadha nafari, pindi walipojua tu kuondoka kwa hichi kikosi, minal muslimina, kinachotokana na Uislamu, ila ardhi alhabasha, kwenda katika ardhi ya Habasha, watakifu na kujua ala maana ala watakifu na kujua ala manaluhu, juu ya yale walioyapata, fi hima malikiha, katika himaya ya mfalme wake wa Habashi, minatumanina, kutokana na utulivu walionao, ala dinihim, juu ya dini yao, wal amni, na amani, ala aqidatihim, juu ya imani yao, aqida zao, hatta habbat ta'tamiru, yakanyanyuka haraka kuweka mkutano, bihim, kwa ajili yao, litaktulahum, kwa ajili ya kwenda kuwaua, au tastarjiahum, ama kutaka kuwarejesha, ila sijni kabiri, katika jela yao kubwa yapo Maka. Shenzi umetukimbia hapa, kumbe umeenda huko na umepata amani hawa na nini? Ngoja. Hatari sana. Ndio ile aya tunasomaga kila siku kwenye kuwapa watu angalizo kutokana na hali ya dunia. Ile aya inasemaje? Intamsaskum hasanatun tasuuhum. Kuna watu mkipatwa na kheri kidogo wao wanakasirika. Kwa nini umepata? Wa intusibuhum sayi'atun yafrahu biha. Mkipatwa na matatizo wao ndio wanafurahia. Kuna watu maisha yao ni hayo. Mola tunusuru na maroho mabaya namna hiyo, roho za kichawi hizo. Falnatrukil haditha, tuyaache mazungumzo, li Ummi Salama, tumwachie Ummu Salama radhiallahu anha, litarwiya lana alkhabara, atusimlie sisi habari, kama raathu, kama alivyoziona, ainaha, kwa macho yake, wasamiathu, na kuyasikia na kusikia kwake mambo hayo, udhnaha, kwa masikio yake. Qalat Ummu Salama, amesema Ummu Salama, lamma nazalna ardha alhabasha, pindi tulipofika katika ardhi ya Habasha, laqina fiha khaira jiwari, tulikutana sisi na bora ya ujirani. Faaminna ala dinina, tukapewa amani sisi, tukaaminika juu ya dini yetu. Waabadna Allah, tukamwabudu taala Allah. Waabadna Allah taala rabbana, na tukamwabudu Mola wetu sisi mlezi, min ghairi, pasina, anuudha, kukerwa, au nasma shay'an nakrahuhu, au kusikia kitu tunachokichukia. Falamma balagha dhalika Quraisha, pindi ilipowafikia taarifa hiyo Makuraishi, itamarat bina, waliweka mkutano kwa niaba yetu. Fa arsalat ila Najashi, basi walituma ujumbe kwa Najashi, rajulaini jaldaini, watu wawili wenye nguvu mashujaa, min rijaliha, katika wanaume wao wa Kikuraishi. Huma, nao sio wengine ni Amru ibn al-As kabla jaslim, wa Abdullah ibn Abi Rabia. Sawa sawa. Wabaathat maahuma, lakini waliwapa pamoja na hawa watu wakati wanatumwa, bihadaya kathira, zawadi nyingi, linajashii, kumpa Najashi, walibatariqatihi, na wale mashekhe zake Najashi, mima kanu, katika mambo ambayo yaliyokuwa yastatrifunahu, wanaoyapenda sana, min ardhi alhijazi, kutoka katika ardhi ya Hijazi. Kwa maana kwamba wale watu wa Habashi kuna vitu walivyokuwa wanavipenda sana kutoka Maka. Sawa. Basi ndio vile vile walichokuwa wakajua watu wa Habashi wanapendaga hichi na hichi na hichi, wakakusanya wakawapa wale watu wawili, nendeni kule mkawape zawadi hizi wanazozipenda. Thumma awsathuma, kisha wakawahusia wale watu Makuraishi, wakawahusia wanaowatuma, bi an yadfaa, watoe mali hizo, ila kulli batriqi, kwa kila shekhe, hadiyatahu, zawadi yake. Sikiliza mahongo haya. Kabla an yukallima malika, kabla wa kumsemesha mfalme. Kabla an yukallima malika, kabla hajamsemesha nini mfalme. Alhabasha fi amrina, kulako jambo letu. Falamma qadima alhabasha, pindi walipofika Habasha, laqiya batarikata Najashi, cha kwanza wakaenda kukutana na wale mashekhe wapambe wa Najashi, wale mashekhe wale wanaitwa batariq. Wadafa ila kulli bitriqi, wakatoa katika kila mmoja katika wale viongozi wale mashekhe bitriki wale, hadiyatahu, zawadi yake. Falam yabqa ahadu minhum, hakubakia yoyote katika wale batriki wale, illa ahdaya ilaihi, isipokuwa walimpa zawadi. Waqala lahu, na wakamwambia, innahu qad halla, hakika wamefika, fi ardhi almaliki, katika ardhi ya mfalme, ghilmanun, vijana, min sufahaina, ni katika wapumbafu wetu kule Maka. Sabau, wameritadi, an dini abaihim, kutoka katika dini za wazazi wao, wa ajdadihim, na mababu zao. Wafaraqu kalimata qaumihim, wamesambaratisha umoja wa watu wao. Sasa bwana, tumekupeni hizi zawadi, ni kwamba fa idha kallamna, mambo ya rushwa Tukifika kwenye kikao, hela hizi hapa mmeshapewa, tunaomchagua ni fulani, sawa bwana kuna fulani na fulani, ndio yanafanyikaga hayo. Watu washapewa mzigo huko wa kutosha, kama ni milioni milioni ngapi ngapi. Sasa unaenda pale kwenye kikao unafikiri kwamba una mtu, kumbe wote walishanunuliwa. Ndio kilichokuwa kinafanyika hapa. Mambo yanaendelea mpaka sasa katika hii dunia yetu sasa. Mpaka kwenye dini haya mambo yapo. Wanaununua, yani ushehe unanunuliwa. Mtu utoe hela upewe ushehe. Yaani kuna ushehe watu waliutafuta kwa uchawi, kuna watu waliutafuta kwa kuhonga ili aupate tu ushehe. Kama vile ilivyo kutaka kumtoa mtu, watu wanapeleka hela. Yaani kuna watu wakitaka kumtoa mtu basi wanaongwa viongozi hela, bwana hatumtaki yule, tunamtaka fulani. Basi itapelekwa mizigo mizigo. Sasa kutokana na ucha Mungu wenyewe wa nafsi zetu ni mdogo. Wewe mwenyewe unaletewa hela ili umfukuze fulani. Kwani usimfukuze tu bila kupewa hongo? Uone tu kama ni watu wanamuonea mtu tu, basi ndio maisha yetu tulionayo. Sasa imekuwa sehemu ya dini yetu ni sehemu ya vita, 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 vurugwa. Watu hawana mapenzi na viongozi wao, viongozi hawana mapenzi na watu wao, raia wao, waumini wao. Imekuwa ni fujo tu, kwa sababu ni mambo yanapitika sio mazuri katika masuala ya nafasi hizi. Sasa ni ya nini hayo? Wallahi Mungu atusalim salama na mambo kama haya. Sawa bana. Uongozi wa kuhonga. Na wewe kiongozi unakubali kuchukua hela na unampa uongozi mtu kwa sababu amekupa hela, amekupa hongo. Kwa kweli huo uongozi hauna uadilifu hapa. Na wengi mazingira ni hayo, ila wachache. Ni kumwomba Mungu atusalimishe tuna haya mambo ya fitna hizo. Maana tumeona uongozi ni nini? Ni fitna kubwa sana. Anasema ni wapi sasa?
فإذا كلمنا الملك في
Fa idha kallamna almalika fi amrihim, tutapomsemesha kumwambia mfalme kunako jambo lao hao, faashiru alaihi, muashirieni kwamba ni kweli, yani nyie mkubali, bi an yusallimahum ilaina, ya kwamba awasalimishe kutupa sisi watu hao, duna an yasalahum an dinihim. Lakini na kuombeni jamani, usikubali mkawauliza kuhusu dini yao. Sasa wanajua kwamba watapasua pale, haki itajulikana. Yani waturudishie tu hivyo, lakini asiwaulize kuhusu nini? Wa alaikum salam. Kuhusu dini dini yao, wasiulize. Fa inna ashrafa qaumihim, kwa sababu viongozi katika watu wao, absaru bihim, wana utambuzi zaidi kwao, wa a'lam bima ya'taqiduna, na wanajua yale wanaoyaamini. Faqala albatariqu, yale mabatariku ameshapewa hongo, yakasema naam. Unajua ukisoma tarehe unajifunza vitu vingi. Wallahi haya mambo bado mpaka sasa yapo, kuna mataasisi, makampuni ya dini, maana taasisi zinafunguliwa kila siku. Mimi huwa naitaga kampuni. Maana lengo ni kutaka misaada, kupata maposho, mahela, manini, watu watoboe maisha hivyo yani. Sio kwamba lengo eti ni dini. Dini hapo ni kidogo, ni kimvuli tu ili watu wapite wapate njia ya kufika wanapokwenda. Walillahi alhamd. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Fungua mtu taasisi yake hapo, mashallah, siku mbili tatu mashamba, lakini uliza mashamba ya taasisi, mashamba ya familia. Sasa huko kwa Mungu jamani, tunaendaje? Ndio swali la kujiuliza. Huko kwa Allah huko tunaendaje ikiwa wewe umeyafanya haya na unajua, na Mungu amekwambia kwenye Qur'ani, na Qur'ani unaijua vizuri kwa fani zote, Qur'ani unaijua. Atamuruna nasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Mna aya nyingi mnazijua, lakini mnaenda kinyume nyume, hamtosheki na kichache mlicho nacho. Mungu atunusuru. Wewe unasema tu bado hujaingia. Ukiingia na wewe utakuwa kama sisi. Kwa hiyo sasa wewe unasema maneno ili iweje sasa? Watu wote wakuige ushenzi unaofanya katika nafasi ule unayo. Kwani wewe ndio umesalimika bwana? Unasema unatusema sisi bwana. Kwani wewe ndio mtakatifu? Sasa ndio uibe. Kama mimi ndio nafanya vibaya, sasa na wewe ndio uibe kwa sababu nafanya mambo mabaya. Yaani ukiona mimi napotea na wewe ndio ufanye upotofu. Eti kwa sababu fulani anafanya upotofu. Acha akili za namna hiyo bwana. Hii dini haiko hivyo. Allah tusalimishe kwa kweli. Tupo zetu wapi? Qalat Ummu Salama, Ummu Salama akasema, walam yakun hunaka shay'un akrahu li Amri wa sahibihi, hakuna kitu duniani nilichokuwa nakichukia kama kumchukia huyu Amri ibn As na jamaa yake. Min an yastajia Najashiyu ahada minna, pale alipohitajia Najashi katika sisi, mmoja katika sisi, wayasma kalamahu, na kusikiliza maneno yake. Thumma ataya Najashiya, kisha akaja Najashi, waqaddama ilaihi alhadaya. Thumma ataya, kisha wakaenda Najashia kwa Najashi, waqaddama ilaihi, wakamtangulizia yeye Najashi alhadaya, zawadi. Fastatarafaha, basi alizifurahia, wa ujiba biha, yani na kuzipenda zawadi zile. Thumma kallamahu, kisha wakamsemesha. Faqala, wakasema wale wawili, ayuha almaliku, ewe mfalme, inna, wameshatanguliza hongo. Tulisoma katika sura tu, kila siku narudia kisa hichi mkikariri kwenye surati Namli. Nabii Suleiman alipomtumia ujumbe Balkisi aje amenyenyekea katika Uislamu, akaitisha Balkisi mkutano wa kuonesha barua iliyoletewa na Suleiman. Jamaa wakasema, sisi bwana tuko tayari kupambana, tunasubiria amri yako. Balkisi aliwaambia wale watu, bwana, vita sio jambo zuri, huwa watu wanadhalilika, watukufu wanageuka kuwa kama kuku wamerualishwa na mvua. Sawa bwana, kamwagiwa maji. Sasa mi naona mpango hapa ni kutuma zawadi, kwa sababu hongo siku zote linawabadilisha watu misimamo. Shekhe, kuna watu walikuwa na misimamo shekhe. Hivi vitu viwili hivi, madaraka, sawa, vyeo, pesa, umaarufu, shekhe, vinawabadilisha watu shekhe. Mtu alikuwa na msimamo, mnamuona amegeuka. Wewe si ndio ulikuwa unawatetea maswahaba? Mbona saizi hausemi? Uko kimya. Na nafasi huku, na nafasi, naangalia maslahi ya nafasi yangu. Tizami tena maslahi ya sahaba. Vipi wewe si ndio ulikuwa unawatetea wakeze wa mtume wewe? Si ndio wewe? Hivi sasa mbona vipi? Mbona tukusikii unasema wewe? Naangalia maslahi ya cheo changu nilicho nacho hivi sasa, maana nikisema hivi kuna baadhi ya mambo fulani napata kutoka kwa hao ni kuwatukana wakeze mtume na maswahaba wa mtume. Sawa sawa bwana. Kwa hiyo kamsimamo kanabadilika huu kwa sababu ya maslahi. Alafu unajifichia kwenye umoja. Maana ndo pa kujifichiaga hapo. Bwana, huu umoja jamani, hivi haunaga kanuni? Si una kanuni umoja bwana. Sivyo hivyo? Umoja una kanuni, una taratibu zake. Sasa ni kweli tukifuatilia ule kanuni za umoja ni kweli yamo haya? Hayamo. Basi kuna kitu kingine zaidi hapo. Nini? Mzigo. Kwa mzigo unawabadilisha watu sana, kuwatoa katika misimamo halisi.
Ya haki kuwapeleka katika ujanja ujanja. Sasa wameshatoa zawadi hapo, tuko pamoja bwana. Wakaanza kusema hapo, ayuha almaliku, ewe mfalme, innahu, mambo yalivyo, kad awa ila mamlakatika, wamefika na kuja katika mamlaka yako, taifatu, kikundi, min ashrari ghilmaniha, katika waovu katika vijana wetu huko Maka huko. Kad jau bidini, wamekuja na dini la naarifu, hatuijui, nahnu, sisi watu wa Maka, wala antum, hata nyinyi watu wa huku Habashi. Na we mfalme, hiyo dini wamekuja nayo huijui. Fafaraqu dinana, wameachana na dini yetu. Walam yadkhulu fi dinikum, tizama, wameachana na dini yetu, hata walipokuja huku kwenu hawakuingia kwenye dini yenu. Mbona uone kama watu ni watu wabaya sana wale jamaa. Sasa wameshatoa mzigo kwa mfalme, sasa ili maneno yao yafanye kazi, si mzigo tayari. Maakili yao wanajua yule bwana anahongeka. Kuna watu Mungu kawapa misimamo shekhe, hata upeleke hela kiasi gani, sana sana atakula hizo hela na maamuzi yako pale pale pale. Kuna watu Mungu awajalia hivyo ikhlas, au sivyo kurudishie mzigo wako, nenda bana, sitaki. Waqad ba'athana ilaika, tumetumwa tukuijie wewe, ashrafu qaumihim, na watukufu katika watu wao, min abaihim, kutoka baba zao, wa amamihim, maami zao, wa ashairihim, na familia zao, litaruddahum ilaihim, ili mturudishie sisi hawa watu tuondoke nao. Wahum, na hao wazee wao, a'lamu nnasi bima ahdathuhu min fitna, ndio wanaojua zaidi katika jamii katika yale walioyazusha kutokana na fitna. Umezusha fitna mbaya, tizama, wakati wao ndio wamefanyiwa fitna mbaya. Sema wameleta balaa kubwa. Sasa wazee wao wanawataka tuwarudishe huko. Kwa tumetumwa sisi hapa. Fanadhara Najashi ila batariqatihi. Haya, Najashi sasa anageuka sasa kuangalia wale mashehe zake wale. Faqala albatariqa, wale mabatarika wakasema, wale viongozi wasomesha pewa mzigo, sadaqa, kwa kweli wamesema ukweli hawa jamaa. Ayuha almalik, ewe mfalme. Shekhe, unabaki peke yako. Sikiliza, watu wako kila siku unasema ni vijana wako, wanafunzi wako ndio watu wako. Umeelewa hiyo? Tizama hapa. Anasema fa inna qaumahum, kwani hakika ya watu wao, absaru bihim, ndio wanawajua wao, wa a'lamu, na wanajua zaidi, bima sanau, kwa yale wanaoyafanya. Faruddahum ilaihim, na mimi naona tu bwana warudishie wao, liyarau, ili waone raayahum, maoni yao watayofanya, fihim, kwao, ndani ya hawa jamaa waliokuja hapa kwetu. Tizama, watu wanaomjua Mungu hawakubali kuhongwa, hawakubali rushwa, hawakubali utapeli katika dini. Faghadiba almaliku ghadaban shadida, alikasirika hasira kali sana, min kalami batariqatihi, maneno ya wale mashehe wake wale. Waqala, na akasema, la wallahi, hapana, la uslimuhum li ahadin, siwezi kuwakabidhi kuwasalimisha hawa kwa yoyote, hata adwahum, mpaka niwaite, wa asalahum, na niwaulize, amma nusiba ilaihim, yale walionasibishiwa juu yao. Umesikia uadilifu huo? Umesikia uadilifu huo? Kwa sababu hao walitengeneza mazungumzo huku mwanzo, bwana, angalia chochote kile tutachokisema nyie mkiashirie ndio, lakini msikubali mfalme akazungumza nao. Sasa mfalme akasema hapana. Fa inkanu kama yakulu hadhani rajulani, ikiwa wale fa inkanu, wakiwa hao jamaa, kama yakulu hadhani rajulani, ni kama wanavyosema hawa watu wawili, aslamtuhum lahuma, nitawakabidhi wao kwa hawa watu wawili. Wa inkanu ala ghairi dhalika, ikiwa ni kinyume na hayo, hamaituhum, mimi mtazidi kuwahifadhi, wa ahsantu jiwarahum, na nitafanya vizuri zaidi ujirani wao kwa kuwapa hifadhi. Majawaruni, midhali wapo kwangu, wanataka hifadhi kwangu. Sikiliza maneno hapa kwanza, unafunzwa. Utapoona siku yoyote mtu kaja, umekuwa kiongozi huko, kwa sababu hili jambo linawashinda watu. Ukishawekewa milioni 30 hapa pap, sikiliza Sheikh, hii ya maji milioni 30 ya maji. Sasa hii Sheikh ni ya maji tu. Unajua kuna fulani kwa kweli hatufanyi milioni 30 iko mezani.
Sasa wewe cha kufanya mimi naona tunaomba tu muondoe. Bwana mkubwa, tunaomba uchukue milioni 30. Usikubali. Sema hivi, subiri. Mimi naomba tumuite wewe fulani, tumsikilize. Huo sasa ni ucha Mungu. Huo ni nini sasa? Ni ucha Mungu. Kwa sababu umeshaambiwa hii ni ya maji, ina maana ya chakula inakuja. Ina maana kuanzia 100, 150, 200 kuendelea mbele milioni. Sasa watajijua wenyewe. Ndio. Ndio bwana, ni ya maji. Nani begi langu liko wapi? Kaweka kwenye gari. Tuongee vizuri, maana wasije wakaingia watu wakakuta huu mzigo hapa. Unajiweka na vizuri. Hafai, ni kweli mimi mwenyewe nilikuwa simuoni kama anafanya kazi. Wallahi watu wengi, na kwa pieni kwa Mwenyezi Mungu, watu wengi wamefukuzwa katika nafasi za dini kwa sababu ya posho kama hizi. Paka katika viongozi makampuni mbalimbali kwenye maserikali huko wapi, kwa ajili hii tu. Fitna tu zinatengenezwa za sasa. Uadilifu wewe ukishaletewa vile, kwanza unachukua umuogope Mungu wako, umwite yule mtu kwanza. Wewe bwana, vipi bwana? Kuna hii na hii na hii, ni haja ya mambo. Sio ukishatosheka na mzigo sasa pale unakuwa umefungwa. Kwa sababu unaona hapa naweza kuzikosa ile, wala umwiti yule, kwa sababu unajua wewe maisha yako yataharibika pale. Sivyo? Ndio mambo yanaendelea katika maisha ya duniani. Bwana, ukiwa Mungu anakupa riziki yako ya kawaida, unalima, unavuna kama sisi tulivyo wakulima tu. Sasa tunavuna, tunapata hichi, tunafanya mambo yetu na nini, tunapata riziki yetu 200, 300, maisha yanakwenda bila kesi. Maisha mazuri mno. Shekhe, huko kuna fitna huko. Wewe usifikiri mashekhe kwa mashekhe hawaelewani, maimamu kwa maimamu hawaelewani, maustadhi kwa maustadhi hawaelewani, sijui kiongozi huyu katibu na mwenyekiti wake hawaelewani, shekhe wa mkoa na mwenyekiti wake na nani na nani wanakuwa hawaelewani. Eti unafikiri labda kuna kitu kikubwa, labda ni dini sasa, yaani kuna kitu kikubwa katika dini. Ni maslahi tu. Wala hamna kitu kingine zaidi ya hivyo tu. Wallahi nakwambieni kuna vitu vya ajabu vinavyoendelea katika hii dunia. Sasa pale unatakiwa kama ni kiongozi unatakiwa sasa uwe vizuri, uwe na akili nzuri ya kuweza kuwa na busara sana. Tofauti na hapo utakuwa kila siku unabadilisha viongozi. Tunaendelea zetu sisi. Wapi tupo? Aha. Qalat Ummu Salama. Si ndio hapo? Thumma arsala Najashi, kisha akatuma ujumbe Najashi, yad'una liliqaihi, anatwita kukutana na sisi, tukakutana naye. Fashtamana, tukakaa kikao kabla dhahabi ilaihi, kabla ya kumwendea. Waqala ba'duna li ba'd, tukawa tunasema sisi kwa sisi tunaambiana, innal malika, hakika mfalme, sayasalukum an dinikum, atakuulizeni kunako dini yenu. Fasda'u, tunaomba muweke wazi, yani mtangaze, muweke wazi, mpasue kwa ufupi, pasueni bima tu'minuna bihi, kwa yale mnayoyaamini. Waliyatakallam ankum, na atazungumza kwa niaba yenu Jaafar ibn Abi Talib. Wala yatakallam ahadun ghairuhu, asizungumze yoyote mwingine isipokuwa yeye. Qalat Umu Salama, Umu Salama anasema thumma dhahabna, kisha tukaenda ila Najashi, fawajadnahu, tukamkuta qad daa batariqatahu, ameisha waita wale mashekhe wake. Fajalasu an yaminihi, wamekaa kuliani kwake, wa shimalihi, na kuchotoni kwake. Waqad labisu tayalisatahum, wamevaa majoho yao. Waatamaru, wamefunga vilemba. Waatamaru qalanisahum, na wamevalia kofia zao, yani wameziweka kichwani. Wanasharu kutubuhum, na wamefungua vitabu vyao, baina aidihim, viko mbele yao pale. Wawajadna indahu Amra ibn al-As, tukamkuta Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Abi Rabia, na Abdullah ibn Rabia. Falamma istaqarra bina almajlisu, pindi tulipotulizana sisi kwenye kikao, iltafata ilaina Najashiyu, Najashiyu akatugeukia, waqala, akasema, ma hadha dinu alladhi istahdathumuhu, ni dini gani mmeoizusha, li anfusikum, kujizushia wenyewe nafsi zenu. Wafaraktum bisababihi, na mmetengana kwa sababu yake, dina kaumikum, na dini ya ndugu zenu. Wala mtadkhulu fi dini, alafu hapa mmekuja wala mjaingia katika dini yangu, wala fi dini ayi min hadhihi almilal, wala katika dini ya aina yoyote katika hizi mila za dini mbalimbali. Fataqaddama minhu Jaafar bin Abi Talib, jemedari akasimama akatangulia Jaafar bin Abi Talib, waqala, akasema ayuha almalik, ewe mfalme, sikiliza, kunna qauman ahla aljahiliya, sisi tulikuwa ni watu jahilia, naabudu lasnama, tunaabudu masanamu, wanaakulu maitata, tunakula maiti, wanaati lfawahisha, tunaendea zina na uzinifu na uchafu mbalimbali, wanaqtau larhama, tunakata undugu, kazi yetu ni kuuana, wanusiu ljiwara, tulikuwa tunafanya vibaya ujirani, hatuna kuheshimiana kijiji hichi na kijiji kingine. Wayaakulu lqawiyu minna dhaifa, mwenye nguvu ndio analiwa, yani dhaifu kwetu sisi ndio mwenye nguvu anamla aliyo dhaifu, yani mwenye nguvu kwetu sisi ndio alikuwa anamla aliyo dhaifu, kama tulivyokuwa tunaona, ukiwa hauna msaada, watu wa kukuhami, umekwisha. Sawa. Wabakina ala dhalika, na tuliendelea kuwa katika hali hiyo, hatta ba'atha Allahu ilaina rasula minna, mpaka Mwenyezi Mungu akatutumia mtume anaotokana na sisi. Naarifu nasabahu, tunatambua nasabu yake, wasidiqahu, na ukweli wake, wa amanatahu, na uaminifu wake, wa afafahu, na namna ya kujiepusha na mambo mabaya, kujizuia, ifa. Sawa, yani mtu mwema. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmuminina raufur rahim. Waqad amarana bisidqi alhadith, amekuja kutuamrisha, ndo hapa fadaana ila Allah, akatuita akatulingania tumwelekee Mwenyezi Mungu kwa kufata sheria zake, linuwahidahu, ili tumpwekeshe Allah, wanaabudahu, na tumwabudu yeye peke yake Allah, wanakhla, na tujivue ma katika vyote ambavyo kunna naabudu, tulivyokuwa tunaviabudu, nahnu wa abauna, sisi na wazazi wetu, min dunihi, kinyume na Allah, min alhijarati wal authani, mawe na miungu wengineo. Waqad amarana, ametuamrisha sisi, bisidqi alhadith, tuzungumze maneno ya kweli, wa adai amana, tutekeleze amana tukiaminiwa, wasilati rahimi, tuunge undugu, wa husni aljiwari, tufanye vizuri ujirani wetu, walkafi anil maharimi, tujizuie tukae mbali na mambo ya haramu yasofaa, wa hiqni dimai, lakini tuhifadhi damu tusiuane, wanahana anil fawahishi, ametukataza kufanya machafu, zina, wa kauli zuri, na maneno ya uongo, wa akli mali lyatimi, lakini tusile mali ya yatima, yote katukataza, wa qadhfi lmuhsanat, na katukataza kuwazingishia wanawake wema waliojihifadhi wasio wazinifu. Sio hivyo mfalme. Wa amarana, na akatuamrisha tena, an na'budu Allaha wahdahu, tumwabudu Allah pekee, wala nushrika bihi shay'a, tusimshirikishe na chochote, wa an nuqima sala, tusimamishe sala, wa nu'tiya zaka, tutoe zaka, wa nasuma ramadhana, tufunge mwezi wa Ramadhani. Fasadaqnahu, tukamwamini, tukamsadikisha, wa amanna bih, na tumemwamini, wattabanahu, na tukamfata, ala ma jaa bihi, kwa yale aliyokuja nayo, min indillah, kutoka kwa Allah. Fahalalna, akatuhalalishia, ma ahalla lana, yale aliyotuhalalishia sisi. Waharamna, akatukataza na kutuharamishia, ma yote ambayo harama alaina, yaliyoharamishwa kwetu sisi aliyotuharamishia. Fama kana min qaumina ayuha almalak, fama kana min qaumina, haikuwa kwa watu wetu ayuha almaliku, illa an adau alaina, hawakuwa kwa watu wetu isipokuwa ni kutufanyia uadui. Faadhabuna, wametutesa, wametuadhibu, ashadda aladhabi, ukweli wa kutuadhibu. Liyaftinuna, wakitufitini, kutupa adhabu na makero mbalimbali, an, kuhusiana, dinina, na hii dini yetu tu. Wayarudduna, na kututoa, kuturejesha, ila ibadati al-awthani, katika kuabudu miungu mbalimbali. Falamma dhalamuna, mfalme, pindi walipotudhulumu, wakaharuna, na wakatuzidi nguvu, wadayaqu alaina, wakatudhiki, wakatubana, mpaka mtu Hawezi kufanya lolote katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Wahalu bainana wa baina dinina, wakaweka kizuizi baina yetu sisi na dini yetu. Tukaona kharajna, hakuna budi ila tutoke, ila biladika, tuje katika mji wako. Wa khatarnaka, tukakuchagua wewe, ala man siwaka, kwa asiokuwa mwingine yoyote. Waraghibna fi jiwarika, tukahitajia na kupenda hifadhi yako. Warajauna, na tukataraji, alla nudhlama indaka, hatodhulumiwa kwako ahadi yoyote. Qalat Umu Salama, Umu Salama akasema, sikia kwanza maneno aliyopanga, kwanza alikuwa fasaha. Sasa sio kila mtu afaa kusema. Sasa sio kila mtu anafaa. Yaani kuna mtu anajua kupanga maneno, akiyasema mwenyewe unakubali haya maneno yamesemwa na mwanaume. Anasema Umu Salama, faltafata Najashiyu ila Jafar ibn Abi Talib. Najashi akageuka kwa Jafar ibn Abi Talib, waqala, akasema, hal maka shay'un mimma jaa bihi nabiyukum anillah, hivi una wewe pamoja yako katika baadhi aliyokuja nayo mtume wenu kutoka kwa Mungu? Tayari maneno yameshamuingia, dawa imeshafika. Qala na'am, akasema ndio. Qala faqra'uhu alayya, nisomee hayo maneno. Faqara'a alayhi, akamsomea. Bismillahir rahmanir rahim, kaf ha ya ain sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya, mpaka kuendelea hata atamma sadra min as-sura. Sawa, mpaka akawa amekamilisha ile mwanzoni mwa sura. Qalat Umu Salama, Umu Salama anasema fabaka Najashi, Najashi akalia. Walladhina idha sami'u bima unzila ala rasuli, ila inazaje, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli au ala rasuli tara ayunahum tafidhu min ad-dami mimma arafu min al-haqi. Ndio ilikuwa aya inamhusu huyo bwana, akaanza kulia hata ikhdallat lihiyatuhu, mpaka zikarowana ndevu zake, bidumui, kwa machozi. Wabaka asaqifatuhu, na maaskofu wake wakalia, wale waliopewa hongo. Hata ballalu kutubahum, mpaka vitabu vyao vikaroana. Lima sami'uhu, kwa yale waliosikia, min kalami llah, kutoka na maneno ya Mwenyezi Mungu yana athir. Wa huna qala lana Najashiyu, hapo sasa Najashiyu akasema, inna hadha alladhi jaa bihi, hakika haya mambo yaliyokuja kwenu au kwa Mtume Muhammad, alladhi jaa bihi nabiyukum, yaliyomwijia mtume wenu, walladhi jaa bihi Isa, na yale yaliyomjia Nabiullahi Isa, la yakhruju min mishkati, la yakhruju, wallahi yanatoka min mishkati wahida, yani katika sehemu moja. Mishkati kama tundu, sawa. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbah fi zujaj, yani imetoka sehemu moja kwenye lauhi mahfudh. Thumma altafata ila Amr wa sahibihi, kisha mfalme akageuka kwa Amr na jamaa yake. Waqala lahuma, akasema kuwaambia, intaliqa, nendeni. Fala, hapana, wallahi la uslimuhum ilaikuma abada, siwezi kuwakabizini hawa jamaa kabisa. Sawa. Qalat Umu Salama, Umu Salama akasema, falamma kharajna min indi Najashiyu, pili tulipotoka kwa Najashi, tawaadna, sawa, Amru ibn al-As akatukania kutuahidi vikali, akisema tumetoka hii bado ile hapa sasa hivi simefaulu, lakini subirini baadaye, mziki bado unaendelea huu, naendeleza fitna. Waqala li sahibihi, akasema kumwambia jamaa yake, wallahi la atiyanna almalika ghada, wallahi nitamuendea tena kesho. Kuna watu hawakomi shekhe. Ule mzigo tuliompelekea fulani shekhe bado mambo hajakaa vizuri, wanaleta mzigo mwingine shekhe. Siku ile tuletea maji, ile maji naona bana ilikuwa haijatosha ile, tunaweka maji mengine hapa pap, chai inaitwa chai hivi sasa, sio maji, basi chai hapa 60 hiyo milioni. Watu wanaishi hivyo shekhe, kwa fitna tu, wana mizigo wanaitoa, unafikiri haina kazi pa kwenda, lakini lengo fitna tu, unafikiri hatokufa. Wallahi la atiyanna almalika ghada, wallahi nitamfuata mfalme kesho. Wala adhkuranna lahu, na nitamtajia yeye min amrihim, kunako mambo yao, ma yamla sadrahu ghaidha, mambo ambayo yatajaza kifua chake kwa chuki, minhum, kwa chukia jamaa. Wayashhanu fuadahu kurhan lahum, wayashhanu kwa maana nitajaza fuadahu, moyo wake, kurhan, chuki, lahum, kwa kuwachukia hao jamaa. Wala ahmilannahu, na nitamuhimiza ala an yastasilahum, awang'oe, min judhurihim, kuwatoa kwenye mizizi yao. Faqala lahu Abdullah ibn Abi Rabia, Abdullah ibn Rabia akasema, yeye alikuwa ameshalainika katika wale wawili waliotumwa, la tafal ya Amru, usifanye hivyo ya Amru, fa innahum min dhawi qurbana, hao ni katika jamaa wa karibu zetu, wa in kanu qad khalafuna, hata kama watakuwa wametukhalifu, wameenda kinyume na sisi. Faqala lahu Amr, Amru akasema da'an hadha, kaa mbali na hili, liache hili, liache mimi tu, wewe naona kama moyo wako una huruma huruma. Wallahi namwapa Mungu, la ukhbirannahu, nitamueleza mfalme, bima yuzilzilu aqdamahum, maneno ambayo yatatigisha. Kuna watu wanajidaia fitna shekhe. Sasa huyu bwana kabla hajaslimu hapa, lakini watu wakislimu hao wanakuwa wazuri zaidi. Lakini kuna watu wanajua, wapo katika Uislamu watu, lakini wanajua kuwatigisa wenzao huko maofisini, kwenye makampuni, kwenye kazi za dini. Unakuta mtu anakuchukia tu bila sababu. Hivyo akasema wallahi la aqulanna lahu, wallahi nitamwambia, innahum, kwamba wao yazumuna anna Isa ibn Maryam abdun, wanadai kwamba Isa mwana Maryama ni mtumwa. Yeye alitafsiri kwa maana abdu, kwa maana ya nini? Ya mtumwa. Sawa. Wenyewe hawa si wanadai kwamba Mungu, wanajua hivyo. Falamma kana alghadu, ilipofika asubuhi, dakhala Amru ala Najashi, aliingia Amru kwa Najashi, waqala lahu, akamwambia ayuha almalik, ewe mfalme. Anapeleka fitina nyingine mara ya pili, inna haulai alladhina awaitahum, hawa ambao umewapa hifadhi, wahamaitahum, na wao wana lugha nzuri, fa idha raaitahum tujibuka qawluhum, sivyo? Wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul adu fahdharuhum qatalahum Allah anna yufakun. Kuna aya inasema hivyo kwenye sura Munafiqun, sivyo? Wahamaitahum, na umewapa himaya, hifadhi. Lakini nikwambie bwana, kuna vitu ambavyo huvijui. Yaquluna, unajua huwa wanasema fi Isa, kunako Nabii Isa ibn Maryama, qawlan adhima, wanasemaga maneno mabaya makubwa kabisa. Hey. Fa arsil ilayhim, sasa hivi naomba utume ujumbe waje, wasahalu, alafu waulize amma yaqulunahu fihi, katika yale wanayosema ndani yake kumhusu Nabii Isa. Unaona? Na ndio hivyo wao wapeleka fitna kwa majungu, kwa mabosi, kwa mabwana, kwa wanani, kwa fitinisha watu wenzao. Qalat Umu Salama, Umu Salama anasema falama arafna dhalika, pindi tulipolijua hilo, nazala bina min alhammi walghammi, ikateremka kwetu sisi dhiki na tabu, ma lam nata'arrad bimithlihi qat, ambao tujai kupambana nayo kabisa. Waqala ba'duna li ba'd, tukaanza kusema sisi kwa sisi, madha taqulu fi Isa bin Maryam, haya Nabii Isa tunaenda kusema nini sasa? Idha sa'alakum, atapokuulizeni, anhu, kunako Nabii Isa, almaliku, mfalme. Faqulna, tukasema wallahi la naqulu fihi illa ma qala Allah, hatutosema isipokuwa kama alivyosema Mungu, hatubadilishi neno hata hili hata moja. Wala nakhruju fi amrihi qida unmula, hatuwezi kutoka katika amri ya jambo la Mwenyezi Mungu alivyomueleza Nabii Isa, qida bimaana kiasi, unmula wa hii unmula hii fingerprint hii, yani hivi, yani hivi, unaona hapa kuna alama tunafanyia tasbihi, yani ndio hii sasa eh? Amma jaana bihi nabiyuna, kwa yote aliyotuijia nayo mtume wetu Muhammad, waliyakun bisababi dhalika ma yakun, na kwa kusema hivyo iwe itakavyokuwa. Sikia maneno eh? Kwa sababu ya hayo iwe itakavyo, waliyakun bisababi dhalika, na iwe kwa sababu ya kusema hayo, ma yakun, kitachokuwa, yani itakavyokuwa iwe, kwa lugha fupi. Sawa bana. Thumma ittafaqna, kisha tukakubaliana, ala an yatawalla alkalama, asimamie maneno, anna, kwenye niaba yetu sisi, yule yule wa jana Jaafar ibn Abi Talib aidha. Falamma daana Najashi, pindi alipotwita Najashi, dakhalna alayhi, tukaingia kwake, fawajadnahu indahu batariqatahu, tukamkuta mbele yake anao wale jamaa zake, Ala hayati allati, katika mazingira yale yale ambayo raainahum, tuliwaona nao, alaiha, kwayo, min qablu, hapo zamani, yani jana ile. Wawajadna indahu, na tukakuta kwake yeye Amru ibn al-As wa sahibahu, wale jamaa wale wa fitna wako pale pale. Falamma sirna baina yadayhi, pindi tulipofika mbele yake, badarna biqaulihi, akatuchapkia yeye kutuambia kwa kauli yake, madha taquluna fi Isa ibn Maryam, haya mnasema nini kuhusiana na Nabiullahi Isa mtoto wa Maryam? Faqala lahu, akasema kumwambia, faqala lahu Jaafar, Jaafar akasema kumweleza mfalme, innama naqulu fihi ma jaa bihi nabiyuna, sisi tunasema kumuhusu ndani yake Nabii Isa kama yale aliyokuja nayo mtume wetu, ndio tunavyosema. Faqala Najashi, Najashi akasema, wama alladhi yaquluhu fihi, ni kipi anachokisema mtume wenu kuhusiana na habari ya Nabii Isa? Fa ajaba Jaafar, Jaafar akamjibu, yaqulu, anasema anhu, kwa niaba yake, innahu Abdullah, anasema yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, sio mtumwa. Ye, unajua hii abdu ina tafsiri nyingi. Kuna mtu mmoja aliwahi kumchataza tataza hii katika kutafsiri baadhi ya vitabu fulani. Hii ni abdu. Abdu ina maana nyingi sana. Innahu abdullah, yeye ni mja wa Mungu au mtumishi wa Mungu, wa rasuluhu, na mtume wake, wa ruhuhu, na ni roho ya Mungu. Sawa sawa, so roho ya Mungu ama roho ya Mungu ama Mungu ana roho. Sawa bana. Wa kalimatuhu, na ni neno lake, allati, ambalo alqaha, alilitupa na kulipeleka, ila Maryam, kwa Maryam, al-Adhrai al-Batuli, ambao al-Adhrai ni mwanamke ambaye hajapata kuingiliwa, al-Batuli, mwenye kufanya ibada, mcha Mungu, watabattal alaihi, ile aya inasemaje? Watabattal ilaihi tabtila, eh? Au sio hivyo? Watabattal ilaihi, yani mcha Mungu. Fama in samia Najashi qaula Jafar, aliposikia tu Jafar nani Najashi kauli ya Jafar, hata daraba biyadihi al-ardh, akapiga mkono wake kwenye ardhi chini yani. Waqala, akasema wallahi, namwapa Mungu kwa maneno aliyosema, ma kharaja Isa ibn Maryama amma jaa bihi, haya maneno hayajatoka nje na Nabii Isa, amma jaa bihi nabiyukum, katika yale yaliyokuja kwa mtume wenu, miqdara sha'ratin, kiasi cha unywele, yani ndio hivyo hivyo, ni kweli kabisa. Fatanakharat albatariqa min hawli Najashi, yakaanza kutoa pumzi uf, yani akhraju aswata min unufihim, wakatoa ile, unajua ile pumzi ya kutoka puani, ndio anasema yakapumua, yakaona imekwisha sasa. Sawa bana. Fatanakharat albatariqatu, yakatoa pumzi ya puani ile, min hauli Najashi, pembeni mwa Najashi, istinkara, kwa chuki, lima samiu minhu, kwa yale waliyosikia kutoka kwake. Faqala, mfalme akasema, wa in nakhartum, hata kama mtapumua ni ukweli tu. Thumma altafata waqala, akageuka akasema, idhhabu, nendeni ewe Jafar, fa antum aminun, nyie mpo katika amani. Man sabbakum, ayoyote atakayekutukaneni, gharima, itamgharimu. Wa man ta'arrada lakum uqiba, yoyote atakayokuleteni songo mbingo ya kitu chochote kibaya ataadhibiwa. Wallahi, namwapa Mungu, ma uhibbu an yakuna li jabalu min dhahab, sikubali mimi niwe na mlima wa dhahabu alafu nyinyi muadhibiwe au niwapotezeni watu kama nyinyi. Nyinyi ni watu muhimu mno, watu waliokuwa wajua thamani ya mashekhe. We hela yako ni bora kuliko shekhe. Anasema mimi sitamani niwe na mlima wa dhahabu alafu nyinyi niwapoteze. Wa an yusaba ahadu minkum bisu'in, au apatwe mmoja miongoni mwenu na ubaya wowote. Thumma nadhara ila Amri wa sahibihi, kisha akatazama akawageukia Amru na jamaa yake. Waqala, akasema ruddu, sikiliza maneno yake, ruddu ala hadhaini rajulaini hadayahuma, haya Warudisheni hawa watu wawili zawadi zao walioniletea. Fala haja talibiha, sina haja nazo. Sikia ukweli huo, sina haja nazo. Toeni hapa takataka hizo. Kumbe wao walikuwa wanataka kuja kunihonga hapa. Msikilieni viongozi waadilifu hao. Toka. Kumbe mlikuwa kuja kuninunua, washenzi nyie. Mnanunua mimi alafu nipeleke uso wangu wapi? Mbele ya Allah. Qalat Umu Salama. Umu Salama akasema fakharaja Amru wa sahibuhu maksuraini, yani wamevunjika vunjika, makuhuraini, yani wameshiwa nguvu. Ndio maana zote maana zake. Yajurani adhiyala alkhayba, wanakokota wawili mikia ya kufeli. Amma nahnu, ama sisi, faqad aqamna inda Najashi, tulikaa tukaweka makazi kwa Najashi katika nchi yake, bikhairi darin, kwa makazi bora, ma akrami jarin, bikhairi dari, yani kwa makazi mazuri, ma akrami jarin, na ukarimu uliokuwa mkubwa wa jirani. Qadha Jaafar bin Abi Talib, alikaa na kuishi Jaafar bin Abi Talib, huwa wa zaujatuhu, yeye na mke wake, fi rihabi, katika uwanja Najashi wa Najashi, 10 sanawati, miaka 10, aminin, wakiwa na amani, mutmainnain, wakiwa na utulivu. Wa fi sanati sabia lilhijra, katika mwaka wa 7 hijiria, ghadara bilada alhabasha, alihama mji wa Habasha, ma nafari min almuslimina, maana aliondoka mji wa Habashi Jafar pamoja na kikosi cha Waislamu, mutajihina ila Yathriba, wakielekea Madina. Falamma balaghuha, pindi walipofika Madina, kana Rasulullah, na alikuwa mtume aida litawihi, alikuwa ni mwenye kurudi muda huo huo, min Khaybar, kutoka katika vita vya Khaybar, baada an fatahaha Allahu lahu, baada ya Mwenyezi Mungu kumfungulia mji huo. Fafariha biliqai Jafari farahan shadida, alifurahi kwa kukutana na Jafari furaha kubwa, hata qala, paka akasema, ma ajiri, hata sijui mimi mtume, bi ayihima ana ashaddu farha, ni kwa kipi katika hivi vitu viwili ndio nifurahi zaidi, furaha yangu ni kubwa zaidi, nifurahie ufunguzi wa Khaybar au nifurahie kwa kuja nani? Jafar. Walam takun farhatu almuslimina ammatan, walam takun farhatu almuslimina amma walfuqarai minhum khasa biaudati Jafari biaqalla min farhati rasuli salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa maana haikuwa furaha ya Waislamu wote na mafakiri miongoni mwao peke yao kwa kurudi Jafar, ikawa imepungua, iko chini kutokana na furaha aliyofurahi Mtume. Kwa maana watu wote walimfurahikia. Jafar alikuwa ni mtu wa kheri, mtu wa yani mtu mkarimu. Kwa sababu gani? Anasema faqad kana Jafaru shadid alhadbi, sawa, yani mwingi wa huruma, ala dhuafai, kwa madhaifu, kathira albirri bihim, alikuwa akiwafanyia wema sana. Hata innahu kana yulaqabu, mpaka ikafikia yeye akapewa jina la kupangwa bi abil masakin, yani ndio ilikuwa jina lake aitwa abil masakin, sawa, baba wa maskini. Kwa hiyo mafuraha haikuwa ni ya mtume peke yake, wala kwa yalikuwa kwa watu wote, sio kwa mtume peke yake. Akhbara anhu Abu Huraira, Abu Huraira anasimulia faqala kana khaira nas lana, alikuwa ni mtu wa kheri kwetu sisi, mashara almasakini, sisi mkusanyiko wa maskini. Na yeye alikuwa katika hao. Jafar bin Abi Talib anasema faqad kana yamdhi bina, alikuwa anaenda na sisi ila baitihi, nyumbani kwake, fayutimuna, anatulisha chakula, mayakunu indahu, kwa kile kinachokuwa kwake. Hata idha nafida taamuhu, hata paka pale kinapomalizika chakula chake, akhraja lana uka, anatutolea sisi mfuko, alati ambao yudhau, au chombo fulani, inaweza kuwa mfuko au chombo fulani chochote hivi kinachowekwa ndani yake labda samni. Yudhau fiha samnu, inawekwa ndani yake samnu, walaisa fiha shay, na hamna kitu chochote. Fanashukuha, sawa, tunakipasua. Wanalaqu ma alika bidakhiliha, tunalamba yale yaliyonatanata ndani yake, anatupa, tunapasua ule mfuko, tunakula kilichoko ndani yake. Lam yatul mukuth, haikuchukua muda mrefu wa kukaa Jafar bin Abi Talib fil Madina. Fa fi awali sanati thaminati lilhijra, katika mwaka wa 8 hijiria, jahaza rasulu salawatullahi wasalamu alayhi jeisha, mtume aliandaa jeshi limunawalati Rumi, kwa ajili ya kupambana na Waroma, fi biladi Shami, katika mji wa Sham. Wa amara ala jeshi, akaweka kiongozi wa jeshi hilo Kiongozi wa jeshi hilo Zaida bin Haritha, ambao tumeshasoma, Sheikh anarudia kwa sababu andoa utaalamu wa hichi kitabu alivyokipanga, ni kitabu kizuri sana. Waqala, akasema Mtume, tumesharejea maneno tunayapita tu haraka, sivyo? In kutila Zaidun, ikiwa tauliwa Zaid au usiba, sawa, au akapatwa majanga, fa amiru ataokuwa kiongozi Jafar bin Abi Talib. Fa in kutila Jafar, akiuliwa Jafar au usiba au akapatwa na mabalaa, fal amiru, amiri atakuwa Abdullah ibn Rawaha. Fa in kutila Abdullah ibn Rawaha, akiuliwa Abdullah ibn Rawaha au usiba au akapatwa na majanga mazito, falyahtari almuslimuna, wachague Waislamu li anfusi, wao wenyewe, amira minhum, kiongozi miongoni mwao. Yani kuonesha kwamba Muislamu hutakiwi kukaa bila kiongozi wako, eh? Ni hatari. Falamma wasala almuslimuna ila Muta, Waislamu walipofika Muta, wa hiya qaryatun, nao ni kijiji, waqiyatun, kilichoko ala masharifi Sham, katika miinuko ya milima ya Sham, fil Urdun, katika sehemu za Urdun. Wajadu anna Ruma, walikuta kwamba Waroma kad aaddu lahum, wamewaandalia wao mi'ata alfi, jeshi la watu 100,000, tudhahiruhum, likisaidiwa bi mi'ati alfi, na jeshi 100,000 ukhra lingine, min nasara al-arabi, katika Wakristu, katika Waarabu, min qabaili, katika makabila mbalimbali, Lakhmi, kabila la Lakhmi, wa Judham, kabila ya Judham, wa Qudaa, na kabila ya Qudaa, wa ghairiha, na wengineo. Ama jeshi almuslimina, ama jeshi la Waislamu, fakana 3000, walikuwa ni 3000 tu, sivyo ndivyo? Si ndio tulivyosoma huko nyuma. Wama inittaqa aljamaani, pindi walipokutana makundi haya mawili, wadarat raha almaraka, ikazunguka lile jiwe la mapambano la kivita. Tumeshasoma raha maana yake ni nini. Hata kharra Zaid ibn Haritha, akadondoka Zaid ibn Haritha swaria, amekufa, mukbilan ghaira mudbiri, akiwa ni mwenye kusonga mbele pasina kurudi nyuma. Fama asra an wathaba Jaafar, haraka iliyoje alivyoruka Jaafar kurukia ile bendera, an dhahari fars, katika mgongo wa fars. Kanat lahu shaqarau, alikuwa ni wenye rangi ya buni. Thumma akaraha bisaifihi, kisha akaanza kushambulia kwa upanga wake, hata la yantafia, yani alimkata yule nani yule, akaanza kushambulia kwa nini? Kwa upanga wake. Huyu aliouliwa alikuwa ni nani?
Zaid bin Harith.
Anasema tuko wapi? Nimefika wapi?
Sheikh amesema
Shakarau hapo ni rangi ya buni.
ya mbuni ya buni.
Buni, rangi ya buni mnaijua? Thumma akaraha, kisha akampiga akamkata bisaifihi, yani ile miguu yake kwa panga lake, hata la yantafia biha al-a'da'u min ba'dihi, ili wasije wakanufaika maadui baada yake. Wahamala raya wa aughala, akabeba bendera na akaingia katikati, fi sufufi Ruma, katika swafu za Waroma, wa huwa yunshidu, akiwa anaimba ya habadha aljanna. Tulishasoma hii, mnakumbuka kwenye Nurul Yaqini shairi eh? Ya habadha aljanna, ewe mwenye kuipenda pepo, wa iktirabuha, na kuisogelea, tayyibatun, pepo iliyo safi, wa baridun sharabuha, na kinywaji chake cha baridi, warumu rumu, waroma waroma, kadedana adhabuha, imekaribia adhabu yao, adhabu yake, kafiratu, makafiri hawa, baidatun, walio mbali, ansabuha, nasabu zao, hawana nasabu. Alayya, niko tayari mimi, idh laqaituha, nitapokutana na Waroma hao, dhirabuha, kupambana nao, kupigana nao. Wadhalla yajulu fi sufufi al-adai, akawa anaendelea kuzunguka katika safu za maadui, bisaifi, na upanga, wayasulu, akiwa anashambulia, hata asabatuhu darbatun, mpaka ikampata pigo moja, qat'at yaminahu, ukakatwa mkono wake wa kulia Jafar. Fa akhadha raya bishimali, akachukua bendera kwa mkono wake wa kushoto. Sijui kama wewe utabakia umeshakatwa mkono utashika tena bendera, nadhani hapo utakuwa utatafuta njia ya kuchomoka. Mwenzako akabeba bendera kwa mkono wa kushoto. Lazima tuangalie haya yote, alafu tutizame watu wanaowashambulia maswahaba, watu wanaotukana wakezi Mtume. Je, ni kweli sisi tutaridhia haya? Hata hizo hela unazozipokea ni kweli wewe unaridhia? Haya ni ya kwao bana, sisi hatuhusu. Kweli hawa waliokuletea Uislamu Mpaka ukakufikia na ukawa na hicho cheo ulichonacho msikitini, kama ni sijui cha leo cha nini cha nini ulichonacho, lakini unaridhia sawa sawa, eti hayo ni ya kwao, hayakuumizi eh? Yaani wewe huumii nao wanaoshambulia masahaba wanatukana kwa kazi walioifanya hii kwamba walikuwa makafiri tu hao, walificha, walidhihirisha tu Uislamu, lakini walikuwa ni makafiri tu walioficha ukafiri wao, maneno chungu zima ya ovyo. Wewe leo unatuambia kwamba hawana neno hawa wenzetu tu. Sawa, wenzako wewe, sio tukusanye wenzetu, wenzako wewe, kwa sababu kuna maslahi unayapata hapa, lakini sisi hatuwezi kukubali hata kidogo, nafu tufe na umasikini wetu, lakini sio kukubali kutoa fursa ya wale ambao wanawatukana masahaba wa Mtume kwa kazi hii tunayoiona hapa, eti tuunge mkono kwamba ni sawa. Labda huko ni siasa, huko sio kwenye dini yetu. Hatuwezi kukubali hata siku moja. Unajua sisi ni viongozi, lazima tuangalie maslahatul amma maslahi ya wote. Hii dini kwani haina mchujo hii? Sina kanuni. Hivi wewe mtu atukane mama yako, wewe utakuwa naye huyu karibu, akutukanie mtu ambaye anakuwezesha? Mbona tunaona unachachamaa sana wewe? Wewe unasema tu. Haya bwana, Mungu atusaidie, atupe roho za imani ya sawasawa. Akachukua bendera kwa mkono wake wa kushoto, fama labitha ansabatuhu ukhra, hajatubia hajatulia, kakatwa mkono mwingine. Sawa bwana. Qata'at shimalahu, sawa sawa, ukakata mkono wake wa kushoto, ule ulikuwa wa kulia, sivyo? Fa akhadha raya, akachukua bendera. Sasa unajua amebeba kwa nini? Bisadrihi, kifuani kwake, wa ududaihi, na maki samekatwa hapa, pap pap, akabendera akashika kwa hivi sasa, hivi hapa hivi, akawa anashikia hivi bendera, kwa sababu ikidondoka chini tu ni kosa, bendera kudondoka chini, mmefeli. Akashika ile kwa hivi vifupa panya. Hawa ndo wanaolaaniwa nyie watoto, alafu kesho kutwa tusikie mmenunuliwa. Umeshasikia vizuri? Wewe unaweza wewe. Umeshakatwa mkono, mkono mwingine, alafu bendera uishike kwa vifupa panya hivi. Subutu. Kwa imani yetu hizi za kupewa shilingi kidogo, hawa wenzetu. Umeshalainika. Allah, ungeacha kwanza ile umekatwa tu wa kwanza. Sema jamani, huu ni udhuru. Maana Mungu amesema famanibtura ghaira baghin wala adin fala ithma. Aya nyingi zingekuja. Unajua kwa nini? Kuna watu wana vichochoro kwenye Qur'ani, wakishaona wamebanwa. Unajua kuna aya fulani hapo unajua hata kukimbia. Hapo anataka kufanyaje? Kukimbia mzee. Sasa anatafuta aya za kumpa nafasi, kumbe sio mahala pake. Unapoona aya za Qur'ani, kila aya ina nafasi yake katika matumizi. Sasa anaenda kuchukua nafasi ambayo sio mahala pake pale, anaiweka ili akimbie, kama vile wanavyokimbilia zile aya wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, pale wanakimbiliaga wengi hapo. Lakini ukikaa ukatazama sasa vizuri, hii itisamu inayokusudiwa hapa kwa mfumo upi, katika kipi? Hem, tumtizame Mtume na Qur'ani yenyewe imeeleza vipi huu umoja. Yapo lazima kuna mambo tutakubaliana nayo, wala yazaluna mukhtalifin, na kuna mengine tutaendelea kutofautiana, kila mtu akae kivyake. Ina maana kuna yapo atatuweka pamoja na kuna mengine Sasa bwana, haiwezekani. Haya bwana, fama labitha an asabathu thalithatun, hakukaa muda akapatwa na pigo la tatu. Shatartuhu shatarain, akakatwa vipande viwili. Fa akhadha raya min Abdullah ibn Rawaha, akachukua bendera za Abdullah ibn Rawaha. Fama zala yuqatilu hatta lahika bisahibaini, aliendelea kupambana mpaka akakutana na jamaa zake, kama vile vile alivyosema Mtume. Nadhani tumerudia rudia maelezo mara nyingi. Balagha Rasula salawatullahi alayhi masra'u quwadihi thalathati, ikamfikia Mtume taarifa ya vifo vya makamanda wake watatu. Fahazina alaihim ashadda alhuzni, alihuzunika sana ukweli wa kuhuzunika. Sawa. Wa amaddahu, hapo amesema nini? Na kumuumiza kuhusu uchungu. Madda yani kitu kama kung'atwa kwa uchungu yani. Wa amaddahu, akang'atwa kwa uchungu.
Kwa kusikia taarifa ile, wamtalaka ila baiti ibn ammi Jafar ibn Abi Talib, akaenda katika nyumba ya mtoto ami yake Jafar ibn Abi Talib. Fa alfa zawjatahu, akamkuta mkewe Asmaa binti Umais tataahabu liistiqbali zawjiha alghaib, akifanya matayarishi ya kumpokea mume wake aliyotoweka kwa muda mrefu. Fahia qad ajanat ajinaha, na yeye hapo ameshakanda ngano yake. Wa ghasalat baniha, ameshawaosha watoto wake. Wadahanatuhum, na akapaka mafuta. Wa albasatuhum, kawavisha nguo nzuri. Qalat Asma, Asma anasema falamma aqbala alaina rasulu sallam, pindi alipotuijia Mtume, raaitu ghulalatan min alhuzni, nikaona nguo ya huzuni, tuwashihu, imefunikiza wajhahu alkarim, uso wake mtukufu. Yani anakusudia nguo ya huzuni, yani uso umejaa huzuni, sio kwamba kuna nguo amevaa, yani ni kinaya tu. Yani uso wake kama umefunikwa na nguo ya huzuni. Fasarat almakhawifu, yakaanza kupita hofu fi nafsi, katika nafsi yangu. Ghaira anni, isipokuwa mimi, lam ashaa an as'alahu, sikutaka nianze kumuuliza an Jafar makhafata, kwa kuchelea, an asmaa minhu, kusikia kutoka kwake, maakarahu, yale yatakao nichukiza. Fahaya waqala, akasalimia akasema, itini bi auladi Jafar. Mtume ndio alichokifanya, naombeni uletee watoto wa Jafar. Fada'autuhum lahu, akamuitia. Fahabu nahwahu farihina, wakaja upande ule wa mtume aliyopo kwa furaha, muzaghridina, wakiwa ni wenye kupiga vigeregere, yani kuonesha furaha yani. Wa akhadhu yatazahamuna alayhi, wakaanza kuwa wanamsonga songa kama vile wakina Sheikh Uthmani hapa wanavyotuvurugaga, mara watoto wamrukia mgongoni mtume na hivi, yani wanafanya vurugu. Kullun, kila mmoja, yuridu an yasta'thira bihi, kila mmoja anataka apate nafasi atangulie kwa mtume. Fa akabba alayhi, mtume akawainamia wote. Wajala yatashammamuhum, akianza kuwa anawanusanusa mtume. Wa ainahu, na machozi yake na macho yake mtume, tadhrifani bidam'i, yanadondosha machozi. Faqultu, nikasema, ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ma yubkik, ni kitu kipi kinachokuliza? Abalaghaka an Jafari wa sahibaihi shay, je, imekufikia taarifa kuhusiana na Jafar na wenzake chochote? Kwa sababu mtume ameshashua wahyi hapo. Qala, akasema naam, laqad istushhidu hadha alyawm, leo hii Jibril kaniambia wamepata shahada, wamekufa. Inda dhalika, wakati huo, ghadati albasamatu, sawa, fi wujuhi sighari, ikaondoka ikatoweka ikazama tabasamu katika nyuso za wale watoto. Lamma samiu, pindi waliposikia ummahum, mama yao, tabki, analia, watanshiju, na kutoa sauti ya kilio, sauti kubwa. Wajamadu fi amakinihim, wakabakia wameganda kama vile yani wameganda sehemu yao ile ile. Kaanna ala ruusihim tayra, kana kwamba katika vichwa vyao kuna ndege ametua. Ama Rasulullah, ama mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, famadha, alienda yani akarudi, wa huwa yukafkifu, akifutafuta abaratihi, machozi yake, wa yaqulu, akisema, Allahumma khluf, Allahumma khluf Jafar fi waladihi, Mwenyezi Mungu mpe badala Jafar katika watoto wake. Allahumma khluf Jafar fi ahlihi. Thumma qala, kisha akasema, laqad raaitu Jafar fil janna, ndio yale maneno tumeyasema mwanzo, nimemuona Jafar pepuni usiku. Mtume alivyoona, alivyoota akaona, akamuona Jafar pepuni, lahu janahani, akiwa na mbawa mbili badala ile mikono miwili iliyokatwa vitani, mudarrajani bidimai, imetapakazwa damu, wa huwa masbughu alqawadimi, akiwa naye amepakwa rangi ya nakshi ya rangi mbalimbali katika sehemu za mbele hizi tumesema za mabegani. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.